Hili ni la muhimu kisheria. Court injunction inaweza kudumu kwa miezi 6 peke yake. Sasa wanasheria wetu watafafanua vizuri, akiwemo mwanasheria mkuu wa chama, lakini wakili Welewele yuko hapa, kwa sababu najua chama chetu kimesheheni wanasheria. Sasa unapofanya matukio ya hirahira, mwisho wa siku unakuta huja update vile vitu, na mpaka ina elapse muda ule wa injunction unaisha, hawakuwahi kuenda kufungua tena hilo zuio ambalo hawawezi tena kuliomba. Kwa hiyo sisi kwa sasa, kama alivyoandika mwanasheria mkuu wa chama, hakuna injunction tena yoyote ya kuzuia kufanya shughuli za chama, na tutatoa program sasa ku roll out ni nini tunaanza nacho rasmi, na tutakuwa tayari kwa mikutano ya chama, vikao vya chama, ofisi za chama kufunguliwa nchi nzima. Na Chadema kama alivyosema mzee Mtei, hili neno hakuna kulala mpaka kieleweke, ameliasisi mzee Mtei, no compromise. Si kama mnaelewa, linabeba ujumbe mkubwa, kwa sababu kuna watu nimesikia wanasema mzee Mtei hakuwa confrontational. Ukisoma hilo neno linakuambia nini? Message, hakuna kulala mpaka kieleweke. Maana yake hakuna kukata tamaa, hakuna compromise za uongo uongo, hakuna vitu vya ambavyo havina maana mpaka ambapo tutakapobadilisha nchi hii. Kwa hiyo sisi tuta hili neno rasmi, kwa sababu sasa kama chama kitakuwa hakina zuio, watakaokuwa wanafanyia fujo kama maUCD ambao umeona nchi nzima. Leo tunazungumza hapa, mwenyekiti wetu wa wilaya ya Mbeya vijijini amekamatwa kwa sababu anahoji kwa nini OCD akashushe bendera ya chama. Ni kitu ambacho hakijai kutokea, very strange. Lakini pia mnajua kuna vyama vinaitwa vyama si kumi na ngapi kwenye nchi hii. Kuna chama kingine chochote kinachoshushiwa bendera na polisi wenyewe, sio CCM, polisi. Maana yake CCM wameshindwa, hawawezi kudeal na sisi. Sasa tuna deal na dola, na ndicho kinachoendelea. Dola ikikaa pembeni tu, tutakuwa pale juu, tumekaa pale tunaongoza nchi hii. Kwa hiyo hilo halina ubishi. Kwa hiyo ndio hivyo tu.